Zaid ibn Haritha, tulimsoma Zaid ibn Haritha katika Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, wa aimullah, na namuapia Allah, laqad kana Zaid ibn Haritha khaliqan, alikuwa Zaid ibn Harithi ni mwenye kustahiki bil imara, kwa uongozi. Walaqad kana ahabba nnasi ilayya, ni katika watu walipendeka sana kwangu. Maneno ya Mtume. Madat Suda bintu Thalaba, alikwenda Suda binti Thalaba tabitaghi, akitafuta au akitaka ziarata qaumiha, kuwatembelea watu wake Bani Mani, kabila la fuko la Bani Mani. Wakanat tashabu, na alikuwa ameambatana mama huyo Suda bintu Thalaba maa ghulamaha, akiwa pamoja na kijana chake Zaida bna Harithata al-Kaabiya. Fama kadat tahullu fi diyari qaumiha, alipokuwa amekaribia kidogo kufika katika miji ya watu wake, hata agharat alaihim khailu libani lqaini, akawa wamevamiwa juu yao na msafara wa kininja wa fuko la Bani Qaini. Fa akhadhu lmala, wakachukua mali, wastaqu libila, wakaswaga na ngamia, wasabau dhararia, wakachukua na watoto wakawa watumwa. Wakana fi jumlatin, na ikawa katika jumla man ihtamaluhu maahum, waliowabeba pamoja nao, waladuha, ni mtoto wake Zaid ibn Haritha. Wakana Zaidu, alikuwa Zaidi idhaka, muda huo au kipindi hicho, ghulaman, ni kijana swaghira, mdogo, yadruju, anaingia nahwa thaminati min umrihi, miaka 8 katika umri wake. Faatau bihi suqa Ukadhi, wakaenda nao watoto wao mpaka katika soko la Ukadh. Waaradhuhu lilbai, wakawatandaza pale kwa ajili ya kuwauza. Fashtarahu thariyun, akawanunua tajiri, min saadati Quraish, katika mabwana wa Quraish, naye si mwingine huwa Hakimu ibn Hazami ibn Khuwailidi bi arba'ati dirham, kwa darahim 400. Washtara mahu taifata min alghilmani, na akanunua pamoja yao kikundi cha vijana. Waada bihim ila Maka, na akarudi nao Maka. Falamma arafat ammatuhu, pindi alipotambua shangazi yake Khadija bintu Khuwailid bimaqadamihi, kwa kule kufika kwake, zarathu, alimtembelea musallamatan alayhi, kwa ajili ya kumsalimia, murahibatan bihi, kwa kumkaribisha. Faqala laha, akasema ya amma, ewe shangazi, laqad ibta'tu, hakika nimenunua, min suqi Ukadhi, kutoka katika soko la Ukadhi, taifatan, kikundi, min ghilmani, cha vijana. Fakhtari, chagua, aya minhum tashainahu, yoyote miongoni mwao umtakaye, fahuwa hadiyatun laki, hiyo itakuwa ni zawadi kwako. Fatafarasat sayyidatu Khadijatu ujuha alghilman, akaanza kukagua kwa uchunguzi wa kina Sayyidatu Khadija katika nyuso za vijana. Wakhtarat, akachagua Zaida bin Harithata, kumchagua Zaid bin Harith. Kule kwenye Nurul Yaqin tulisoma kisa cha Zaid, lakini sio kwa upana. Hapa sasa wanaongeza vitu. Lima, kwa yale ambayo badalaha, yaliyomdhihirikia yeye, min, kutokana alamati na alama najabatihi, ya uwerevu wake na akili zake. Wa madati bihi, akaenda naye. Wama huwa illa qalilun, na haikuwa ila muda mchache, hata tazawajat Khadijatu bintu Khuwailid min Muhammad ibn Abdillah, akawa ameolewa Khadija mtoto wa Khuwailid na Muhammad bin Abdillah. Fa aradat, mama Khadija akataka an tutrifahu, kumfurahisha kwa kumpa kitu bora mmewe, watuhudia lahu, na kumpa zawadi mmewe. Falam tajid khaira, hakupata zawadi iliyo nzuri na bora, min ghulamiha, Kuliko kijana wake Al-Athiri. Sawa, Al-Athiri yani Al-Azizi, mwana mzuri, Zaidi ibn Harithata, Zaid ibn Harith, fahadatuhu ilayhi, akampa zawadi. Ndio maisha ya Zaidi yalivyokuwa. Wa fima kana alghulamu almahdhudh, nazama alipokuwa kijana mwenye bahati na hadhi, yataqallabu, anageuka geuka, fi riayati Muhammadin, katika usimamizi na uangalizi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah, wa yahdha bikarimi suhbatihi, na akipata hadhi ya ukarimu wa kuambatana na mtume, kuambatana na bwana mtume, wa yanamu, na akineemeka, bijamili khilalihi, kwa uzuri wa tabia zake mtume sallallahu alaihi wasallama. Kanat ummuhu, alikuwa mama wa Zaid ibn Harith, almafjuatu bifaqadihi, ni mwenye kuumilia maumivu ya huzuni, bifaqdihi, kwa kumkosa kwake mwanaye, la tarqau laha abara, hayakauki kwake yeye machozi, muda wote analia. Wala tahdau laha, wala hapati utulivu yeye, lawatun, kutokamana na huzuni ya mapenzi makali yenye kuchoma kama moto. Wala yatmainu laha jambu, wala hapati utulivu anapokuwa amelala ubavu wake. Wakana yaziduha asa, na ilikuwa ikimzidishia yeye mahuzuni, ala asa, juu ya huzuni zake, annaha, ni kwamba yeye la taarifu, alikuwa hajui, ahayun huwa, je mwanaye yuko hai, fatarjuahu, ili amtarajie kwamba ipo siku ataonana naye, am mayitun, au amekufa, fatai asa minhu, ili amkatie tamaa. Amma abuhu, ama baba yake, fa akhadha, akawa yataharahu, akimfuatilia na kumtafuta, fi kulli ardhi, katika kila eneo, wayusailu anhu, na akimuulizia, kulla rakbin, katika kila msafara, wayasughu haninahu ilaihi, na akiandika au akitunga kwa ajili yake. Wayasughu haninahu, yani alikuwa akitunga kwa shauku yake ya mapenzi, haninahu ilaihi, yale mapenzi yake kwa yule mtoto wake, shiira, mashairi, hazina, yenye kuonesha huzuni yake, tatafajaru, inaochanachana, lahu, kwake yeye, la akbadu, maini, haithu taqulu, pale alipokuwa akisema kwa mashairi yake, bakaitu ala Zaidin, ninalia kumlilia Zaidi, wala adri ma faal, na sijui wapi alipo na kafanywa nini na kitu gani kimemkuta. Ahayun, hivi je yuko hai? Fayurja, tutarajie ipo siku tutamuona. Am atadunahu ajal, ama amefikiwa na kifo, kimemkuta kifo nyuma yake. Fawallahi, namuapa Allah, ma adri, sijui mimi. Wa inni lasailu, na mimi wallahi nitaendelea kumuuliza mwanangu, aghalaka ba'di sahlun am ghalaka aljabalu, am ghalaka aljabal, aghalaka ba'di, je, hivi baada yangu kutoweka mwanangu umeibiwa? Sahalu, na watu wa tambaraleni, yani sahlu ni sehemu ya tambarale hivi jangwa, watu wa jangwani wamekuiba. Am ghalaka aljabal, au majabali yamekuiba, na kusudia watu wanaoishi kwenye majabali. Tudhakirunihi shamsu, jua hunikumbusha kunako mwanangu, inda tuluiha, zama za kuchomoza kwake jua hilo. Wataaridhu dhikrahu, inaniingizia inaniijia ukumbusho wake, yani inaniletea mimi ule kumkumbuka mwanangu, idha gharabuha afal, pindi vile jua linapozama. La uhibbu alafilin. Saumilu nassa, nitamtumikisha ngamia alisi kwa kumpanda mgongo wake, fil ardhi, kwa kwenda katika ardhi mbalimbali, jahidan, kwa juhudi kubwa. Wala asamu tatwafa, na sichoki kuzunguka. Amtas amal ibilu, ama achoke ngamia, lakini mimi sichoki. Magumu magumu eh? Hayati, kwa uhai wangu wote. Au taati alayya maniyati, au kinijie mimi kifo changu. Fakullu mrii, kwani kila mtu, fa in fani, ni mwenye kufa. Wa in gharrahu al-amalu, hata kama atadanganywa na matumaini ya muda mrefu ya kuishi. Mmeelewa mashairi? Magumu. Ha? Magumu wapi bwana? Mtayarudia baadaye taratibu. Bakaitu ala Zaidi, ninamlilia Zaidi. Walam adri ma faal, na sijui ni kitu kimechomkuta, na sijui yuko wapi, sijui kafanywa nini, sijui yuko katika hali gani. Ahayun, hivi yupo hai? Fayurja, ili tutarajie uwepo wake kwamba iko siku tutaonana naye. Am atadunahu alajal, au nyuma yake kimemkuta kifo, au mbele yake kimemkuta kifo. Ndio tuliweza kusema fa wallahi, namwapa Mungu, ma adri, sijui kabisa, ni mimi sifahamu. Wa inni lasailun, na mimi nitaendelea kuuliza. Aghalaka baadi, baada yangu umeibiwa. Sahalu na sahalu ni sehemu ya tambarale, tumesema sahar, sawa. Am ghalaka aljabal, au umemezwa, sawa, umechukuliwa na jabali, kwa maana wanaoishi majabalini wamekuchukua. Tudhakirunihi shamsu, jua mimi hunikumbusha. Inda tuluiha, zama kuchomoza kwake namkumbuka mwanangu. Wataaridhu dhikrahu, na inaniletea inaniijia ukumbusho wake pia kumkumbuka mwanangu. Idha gharbuha afal, pindi pale jua lake linapozama. Saumilu nassa, nitamfanyisha kazi ngamia alisi, kwa kumpanda juu ya mgongo wake. Fil ardhi jahida, nikiwa katika ardhi nafanya juhudi ya kwenda huku na kule. Wala asamu, na sitochoka tatuwafa, kuzunguka huku na kule. Amtasamal ibil, sivyo yeye ngamia ndo achoke, lakini sichoki. Hayati, kwa maisha yangu yote. Au taati alayya maniyati, au kiniijie mimi kifo changu, niko namtafuta mwanangu. Fakullu mri'in fanin, kwani kila mtu ni mwenye kufa. Wa in gharrahu al-amal, hata kama atadanganywa na matumaini ya muda mrefu. Bado tu jamani. Naam. Wa fi mausimi min mawasimi alhajj, na katika misimu miongoni mwa misimu ya hija, qasada albaita alharama, walikusudia kwenda baiti alharam, nafarun, kikosi, min qaumi Zaidi, kinachotokana na watu wa Zaidi kule. Wa fima kanu yatufuna bilbaiti alatiqi, zama na muda wanatufu katika nyumba ya kale kongwe. Idha hum bizaidi, ghafla wakamwona Zaidi, wajhan liwajhin, uso kwa uso. Faarafuhu, wakamtambua. Waarafahum, na yeye akawatambua. Wasaaluhu wasaalahum, akawauliza, wakamuuliza na yeye akawauliza. Walamma qadau manasikahum, pindi walipomaliza ibada ya hija, waadu ila diyarihim, na kurudi kwenye miji yao. Akhbaru Harithata, walimweleza baba yake Haritha, bima raau, kwa yale waliyaona. Wahadathuhu, na wakamsimlia, bima samiu, kwa yale waliyosikia. Fama asraa, wepesi na haraka iliyoje, an aadda, ya kufanya matayarisho, Haritha tu huyu baba yake Zaid bin Harith, rahilatahu, kwa ajili ya safari. Wa hamala min almali, alibeba katika mali, ma ambazo yafidi bihi, atamgombolea kwa mali hizo, faldhata, kipande, alkabidi, cha ini lake, yani faldha. Hapo angalia, wekeni hiyo lamu, wekeni sakna hapo, unaona kama kuna kasra, falidha, hamna falidha, hiyo ni faldha. Kama kuna nani hapo, wekeni sukun katika lamu.
Faldhata alkabidi wa qurrata alain, na tulizo la moyo wake. Wa sahiba mahu akhahu Kaaba, na aliambatana pamoja naye na ndugu yake Kaaba. Wantalaka maa, wakaondoka pamoja na ndugu yake yughidhani sair, wakifanyiza haraka, nahwa Makka, kuelekea upande wa Makka. Falamma balaghaha, pindi walipofikia hiyo mji wa Makka, dakhala, waliingia wa wawili, ala Muhammad bin Abdillah, kwa Muhammad mtoto Abdallah. Waqala lahu, wakasema wawili kumwambia Mtume, yabna Abdul Muttalib, yabna Abdul Muttalib, yeye mtoto wa Abdul Muttalib, antum jiranullah, nyinyi ni jirani wa Mwenyezi Mungu. Tafukuna laani, mnawafungua wenye shida, shida zao zinaisha, kwa maana mnawaacha huru wenye shida. Watutimuna aljaia, nyie sifa yenu ni ukarimu, mnawalisha wenye njaa. Watughithuna almalhufa, mnampa uokovu na msaada mwenye kuhemewa, mwenye kwenda kwenye maangamizi, mwenye shida, mwenye misukosuko. Almalhufa, mtu mwenye kuhitaji msaada, yani mwenye shida, mwenye majanga. Waqad ji'naka fi ibnina alladhi indaka, sisi tumekuijia kunako mwanetu mlionaye kwako, ulionaye kwako. Wahamalna, na tumebeba, ilaika, katika kukuijia wewe, minalmali, kutokana na mali, mali ambayo yafi bihi, itatosha kumgomboa kwa mali hiyo mwana mwenetu. Famnunu alaina, tufanyie ihsan. Wafadihi lana bima tashau, na utafute fidia kwetu sisi kwa kiasi ukitakacho. Wafadihi lana bima tashau, tafuta fidia kwa ajili ya mtoto wetu huyo kiasi ukitakacho, sisi tutakupa ili tuondoke na mwanetu. Faqala Muhammad, Mtume akasema, wa man ibnukum alladhi ta'aniyani, kwani ni nani mwanenu mnaomaanisha? Faqala, wakasema, ghulamuka Zaid ibn Haritha, ni kijana wako Zaid ibn Haritha. Faqala, akasema, wa hal lakum fima huwa khairu min alfida, je, nisikuambieni nyinyi wawili lililo la kheri kuliko hata hiyo kutoa fidia? Faqala, wakasema, wama huwa, ni lipi hilo la kheri zaidi kuliko kutoa fidia? Na sisi tumekuja na hela hapa, mpunga tuko nao. Faqala, akasema, ad'uhu lakum, mimi takuitieni. Fakhayiruhu baini wa bainakum, alafu tumpe khiari baina yangu mimi na nyinyi, atamchagua nani? Faini ikhtarakum, ikiwa atakuchagueni, fahuwa lakum bighairi mali, huyo ni wa kwenu hata bila kunipa chochote, aondokeni naye. Wa in ikhtarani, ikiwa atanichagua, fa ana fama ana wallahi, sitokuwa mimi namwapa Mungu, billadhi, kwa yule ambaye yarghabu, sawa, anaonipenda, amma yakhtaruhu, kwa kile alicho, yani sitokataa kile ambacho alichokichagua, yani siko tayari kukupeni. Anasema faqala, wakasema, laqad ansafta wa balaghta fil insaf, umefanya insafu ya hali ya juu, yani uadilifu wa hali ya juu. Fadaa Muhammadu Zaida, Mtume Muhammad akamwita Zaidi, waqala, akasema, man hadhani, hawa ni kina nani hawa? Qala, akasema, hadha abi Haritha, huyu ni baba yangu anaitwa Haritha ibn Shurahila, wa hadha ammi, na huyu ni ami yangu Ka'b, anaitwa Ka'b. Faqala, Mtume akasema, qad khayyartuka, tumekupa khiyari, inshita madaita mahuma, ukitaka nenda na wazazi wako, wa inshita akamta mai, ukitaka kaa na mimi hapa. Faqala fi ghairi ibtai wala taraddudi, akasema bila uzito wala kuchelewa wala kubabaika, bali uqimu ma, akasema mimi mtume nakaa na wewe, siendi na wazazi wangu. Faqala abuhu, babake akasema, wai haka wewe mwanangu, una nini wewe zaidi wewe? Atakhtaru lubudia, unachagua utumwa, ala abika, kuliko baba yako, wa ummika na mama yako. Faqala, akasema, inni raaitu min hadha rajuli shay'a, mimi nimeona kwa huyu bwana kitu, wama ana billadhi yufariquhu abada, sina kitu cha kunitenganisha naye kabisa, siwezi kuachana na huyu bwana. Falamma raa Muhammad min Zaidi, pindi alipoona Mtume Muhammad kwa Zaidi, ma raa, yale aliyoyaona, akhadha biyadihi, hapo ndo alimshika mkono wake.
Mkono wa Zaidi, Mtume akashika mkono wa Zaidi. Wa akhrajahu, akatoka naye akamtoa ila albaiti alharam, kwenda kwenye Kaaba. Wa waqafa bihi bilhijr, akasimama pale katika Hijr Ismail, ala malai min Quraish, mbele ya mkusanyiko wa Makuraish. Waqala, akasema ya mashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish mlio hapa, ishhadu, shuhudieni, anna hadha ibni, kwamba huyu ni mwanangu, yarithuni, atanirithi, wa arithuhu, na mimi tamrithi. Fatabat nafsu abihi wa ammihi, ikatulizana nafsi ya baba yake na ami yake. Wa khalafahu inda Muhammad bin Abdillah, wakamwacha kwa Muhammad bin Abdillah. Waada ila qaumihima, wakarudi kwa jamaa zao, mutmainnain, wakiwa ni wenye kutilizana nafsi nafsi, murtahai albali, akili zao zikiwa zimepumzika. Wa mundhu dhalika alyaumi, kuongezea siku hiyo, asbaha Zaid bin Haritha, akawa Zaid bin Haritha yudaa, anaitwa bi Zaid bin Muhammad, anaitwa sasa Zaid bin Muhammad. Wa dhalla, na aliendelea yudaa kadhalika, akiitwa hivyo Zaid bin Muhammad, hata buitha rasulu sallallahu wasalamu alayhi, paka pale mtume alipopewa utume. Wa abtala alislam, Mwenyezi utume ukaja, Uislamu ukaja kubatilisha tabania, utoto wa kupanga, haithu nazala qauluhu jalla wa azza ud'uhum liabaihim, fa asbaha yuda Zaid ibn Harith, akarudia tena kuitwa Zaid ibn Harith. Tupo pamoja eh? Haya nimeyasoma haraka kwa sababu tumeshasoma katika Nurul Yaqini kule, sawa. Lam yakun ya'lamu Zaidu, Zaidi alikuwa hajui, hina ikhtara Muhammada, pale alipomchagua Mtume Muhammad, ala ummihi wa abihi, kuliko baba yake na mama yake, ayaghun min ghanimahu, ni ngawira gani yani ni fursa gani au ni bahati gani aliyoichukua aliyoipata. Walam yakun yadri, wala alikuwa hajui, anna sayyidahu alladhi atharahu ala ahlihi, kwamba yule bwana wake ambaye aliyomchagua kuliko familia yake, wa ashiratihi, na jamaa zake, huwa sayyidul awwalina wal akhirin, ndiyo bwana wa mwanzo na mwisho katika manabii na watu, wa rasulullahi ila khalqihi ajma'in, na ni mtume wa Allah kwa viumbe wote. Wama khatara lahu bibali, halikupita hilo katika akili yake, anna daulata lisamai, kwamba dola yenye kutoka mbinguni, yani wahai, satakumu, utakuja kusimama, ala dhahri al-ardhi, kwa maana Uislamu, kwenye mgongo wa ardhi, fatamlau ma baina almashriq walmaghrib, dola ya Kiislamu kwa maana Uislamu utajaa mashariki na magharibi, birran wa adla, kwa wema na uadilifu. Wa annahu huwa nafsuhu, na ye mwenyewe huyo huyo mwenyewe Zaid ibn Harithi, sayakunu libna, atakuwa ni tafali lula, katika tafali la mwanzo, fi binai hadhihi dawlati aluzma, katika kujenga dola hii kubwa ya Kiislamu. Yani kuna wakati mwingine hujui wewe unatekwa, unaingia kwenye mabalaa, kumbe unaenda kwenye mafanikio. Wanasema kumpiga chura teke ndio kumwongezea spidi, si hivyo ndivyo? Lam yakun shay'in min dhalika yaduru fi khaladi Zaid, ilikuwa hakuna kitu kama hicho kinachozunguka katika akili ya Zaid. Wa innama huwa fadlullahi yutihi man yasha, bila shaka hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Dhalika annahu, jambo hilo ni kwamba lam yamdi ala hadithati takhyir, halikupita muda katika tukio la kuchaguzi hadhihi huu illa bid'u sinin, isipokuwa ni miaka michache. Hatta ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan bidini lhuda wal haq, Mwenyezi Mungu akawa amemtumiliza mtume wake Muhammad kwa dini yenye uongofu na haki. Fakana Zaid bin Haritha, akawa Zaid bin Haritha awwala man amana bihi min arrijal, ni wa mwanzo katika kumwamini mtume katika wanaume. Katika wa kwanza kumwamini bwana mtume katika wanaume. Wa hal fawqa hadhihi alawwaliya, je hivi zaidi ya huu, wa hal fawqa hadhihi alawwaliya, je kuna zaidi ya hii umwanzo mwanzo, yatanafasu fiha almutanafisuna, kwamba ndani yake watashindana wenye kushindana, kwa sababu yeye ndo kapata bahati ya kuwa katika watu wa mwanzo mwanzo. Laqad asbaha Zaid ibn Haritha amina, alikuwa Zaid ibn Harithi ni mwaminifu lisirri Rasulillah, katika siri za Mtume Muhammad sallam, wa qaida, na alikuwa ni kamanda libuthihi, kwa kutuma kwake, wa sarayahu, na vikosi vyake bwana Mtume, wa ahada khulafaihi, na ni mmoja katika makhalifa wake, ala almadina, katika Madina, nchi ya Madina. Idha ghadaraha nabiyyu alayhi salatu wasalam, pindi anapokuwa Mtume ameondoka katika nchi ya Madina kwenda labda kwenye shughuli za kidawa na kutangaza Uislamu. Wa kama ahabba Zaidu nabiyu wa atharahu, kama vile Zaidi walivyompenda mtume na kumfadhilisha, ala ummihi wa abihi, kuliko baba yake na mama yake. Fakad ahabbahu rasul, pia mtume alimpenda Zaidi ahabbahu rasulul karim, Mwenye mtume alimpenda sana salatullahi wasalamu alayhi. Wa khalatahu bi ahlihi wa banihi, akamchanganya katika hali zake na watoto wake. Fakana yashtaqu ilayhi, alikuwa ni mwenye kumtamania mno. Idha ghaba anu, anapokuwa Zaidi yuko mbali na mtume, anapokuwa na shauku naye. Wayafrahu bikhudumihi, na anafurahi kwa kurudi kwake. Idha ada ilayhi, pindi anapomrejea kwake. Yani wayafrahu biqudumi, anafurahi kwa kufika kwake. Idha ada ilayhi, anapokuwa amemrejea, kama Zaidi alikuwa ametoka kisha akarudi. Wayalqahu liqaa, na anakutana naye kwa mkutano. La yahdha bimithlihi, hapati bahati mfano wake ahadu yoyote siwahu, sio isipokuwa yeye tu. Faha hiya dhi Aisha, huyu hapa Aisha ridwanullahi alaiha, tusawiru lana, anatupigia picha sisi mashhada ya tukio, min mashahidi, miongoni mwa tukio, farhati la furaha rasulillah, ya mtume, biliqai Zaidi, kwa kukutana na Zaidi. Fatakul, akawa anasema kadima Zaid bin Haritha, alikuja Zaid bin Haritha almadina, Madina, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baiti, yuko nyumbani. Faqara albaba, akagonga mlango. Faqama alayhi rasul sallam uriana, aliondoka mtume akiwa baadhi ya viungo vyake havina nguo. Laisa alayhi illa ma yasturu ma baina surratihi wa rukubatihi, mtume amejifunika tu baina ya kitovu na magoti. Wa madha ila albabi, akaenda mlangoni, yajurru thaubahu, akiburuza nguo zake. Faatanakahu waqabbalahu, akamkumbatia na akambusu. Wa wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma raaitu rasulallahi uriyana, sijapatapo kumwona mtume katika hali hiyo ya kuwa baadhi ya viungo vyake viko bila nguo, kablahu, kabla yake, wala baadahu, wala baada yake. Wakad shaa amru hubbi nabii sallam, iliendelea lilienea jambo la penzi la mtume lizaidi, kumpenda Zaidi, baina almuslimina, baina ya Waislam. Wastafadha, na ilirundikana taarifa mbalimbali. Fadaawahu bizaidi lhubbi, akawa anaitwa Zaidi lhubbi. Wantalaqu alaihi laqab hibbi, ikawa sasa linatumika juu yake laqab la hibbi, Zaidi lhibbi, Zaidi lhubbi hivyo Rasulillah. Walaqabu ibnahu, na wakampa lakabu mwanaye Usama min baadihi, baada yake, bihibbi rasulillahi wa ibni hibbihi, kaitwa hivyo. Wa fi sanati thamina, na mwaka wa 8 min alhijra, sha Allah, alitaka Mwenyezi Mungu tabarakat, zimetukuka hikmatu, hikma zake, ayamtahina alhabiba bifiraqi habibihi, ampe mtihani mpenzi kwa kutengana na mpenzi wake. Yani mtume atengane na nani? Na Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith anaenda kufa sasa katika vita. Dhalika anna rasul, jambo hilo ni kwamba mtume swalla sallama salawatullahi wasalamu alayhi ba'atha al-Haritha, alimtuma Harith ibn Umair al-Asdiya bikitabi ila maliki Busra, barua iende kwa mfalme wa Busra, yaduuhu fihi lislama, akimlingania ndani yake Uislamu. Falamma balagha al-Harithu Mu'ta, alipofika Harithu Mu'ta bishirqi al-Urdun, katika upande wa shirki ya Urdun, aradha lahu ahadu umarai, alikutana na mmoja katika viongozi al-Ghasasina, tulisoma kule, anaitwa Shurahbilu ibn Amr. Fa akhadhahu, akamkamata, washadda alayhi withaka, akamfunga kamba, thumma qaddamahu, kisha akamtanguliza mbele, fadaraba unuqahu, akampiga akamkata kichwa. Tulisoma kwenye Nuru Yaqini, mnakumbuka? Fashtadda dhalika ala nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo likawa ni jambo baya sana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lilimuzi sana. Idh lam yuqtal lahu rasulun ghairuhu, kwani ilikuwa haikuwahi kuuliwa mtume mwingine zaidi ya huyo mjumbe yani. Fajahaza jesha min 3000, mtume akaandaa jeshi la watu 3000, muqatilin lenye kupambana lighazwi Mu'ta na watu wa Mu'ta. Wawalla ala aljaish habibahu Zaid bin Harith, akampa utawala kusimamia jeshi hilo kipenzi chake Zaid bin Harith. Waqala, akasema, in usiba Zaidu, ikiwa atauliwa Zaid, fatakunu alqiyada, utakuwa uongozi li Jaafar bin Abi Talib. Fa in usiba Jaafar, ikiwa atauliwa Jaafar, kanat ila Abdullah bin Rawaha, uongozi utaenda kwa Abdullah ibn Rawaha. Fa in usiba Abdullah, ikiwa atauliwa Abdullahi, falyaktari almuslimuna li anfusihim rajula minhum, basi wachague Waislamu wenyewe mtu miongoni mwao nani awe kiongozi wao. Hapa tunakuwa tunaonesha mtume alikuwa ameshajua kwamba wanaenda kufanyaje, wanaenda kufa. Madha aljaishu hatta wasala ila Maani, jeshi likaenda mpaka likafika sehemu inaitwa Maani bishirqi Urdun. Fahabba Hirqalu, akanyanyuka Hirqal.
Maliku Rum, mfalme wa Rum, ala rasi 100,000, akiwa na watu 100,000, mukatili, wenye kupambana, lidifai, kwa ajili ya kuzuia, lidifai, kwa ajili ya kuwatetea, anil ghasasina, watu wa Ghasasina. Wandhama ilayhi 100,000 min mushriki al-arab, lakini hapo akawakusanya 100,000, watu 100,000, min mushriki al-arab, katika washirikina wa Kiarabu. Jeshi la watu wameenda 3,000 na ili jeshi lote wanaweza kupigana nalo. Wanazala hadha aljeshu, likashuka ili jeshi jararu kubwa, ghaira baidi min mawaqi almuslimina, ambapo sio mbali na walipofikia Waislamu. Bata almuslimuna fi Maan, Waislamu wakalala katika ile sehemu ya Maan, lailataini, usiku miwili, yatashawaruna, wakishauriana, fima yasnauna, wafanye nini. Faqala qailu, akasema msemaji, naktubu ila rasulillah, tumwandikie mtume barua, wanukhbiruhu, na tumwelezee, biadadi aduwina, kwa idadi kubwa ya maadui zetu, wanantadhiru amrahu, na tusubiri amri yake. Waqala al-akharu, wengine wakasema katika kushauriana, wallahi tunamwapa Mwenyezi Mungu, ya qaum, enyi watu wangu, inna, hakika sisi, la nuqatul biadadi, sisi hatupigani kwa ajili ya idadi, wala quwa, wala nguvu, wala kathra, wala wingi, wa innama nuqatulu bihadha din, sisi tunapambana kwa ajili ya dini. Fantaliqu ila ma kharajtum lahu, twendeni katika kile tulichokitokea kwa ajili yake. Waqad dhamina Allahu lakumul fawza, Mola amechukua dhamana kwenu nyinyi ya kushinda, bi ihda alhusnaini, katika mazuri mawili, imma dhafaru, ima ushindi, wa imma shahada, ama tufe tuende zetu peponi. Tunatafuta nini hapa duniani? Thumma iltaqa aljamaani, kisha akakutana makundi mawili, ala al-ardi Muta, katika ardhi ya Muta. Faqatala almuslimuna qitalan adhala Ruma, Waislamu walipambana mapambano ambayo yaliwashangaza na kuwaduaza wa Roma. Wa malaa qulubahum haiba, na ikajaza nyoyo zao tisho, lihadhihi alalafi thalatha, kwa hichi kikundi cha watu 3,000, allati ambacho tasaddat, kilijitokeza, lijaishihim albali, kwenye jeshi lao ilo kubwa, 200,000 la watu 200,000. Wajalada, alipambana Zaid bin Harith an raya, kunako bendera rasulillah ya mtume, jilada, mapambano, lam yarifu lahu tarikhu, tarehe haijatambua kwake tukio kama hilo, albutulati ya ushujaa, mathilan, kwa mfano haija kutokea ushujaa aliuonesha mfano wake huyu bwana Zaid ibn Harith. Hata harati jasaduhu bimiati rimah, paka ikafikia mwili wake ukadondoka akiwa na mikuki 100, sawa na imemchoma, yani imemtoboa toboa mikuki 100 katika mwili wake. Fakharra swaria, akaanguka amefariki. Yasbahu fi dimaihi, akiwa anaogelea katika damu yake. Fatanawala minhu raya, akapokea ile bendera Jafar bin Abi Talib, kama vile vile alivyosema Mtume, Watafika yadhudu anha, akawa anakinga, anakwepa, anatetea akrama dhaudi, mapambano makubwa ya kutetea, hata lahika bisahibihi, mpaka akakutana na rafiki yake naye akafa. Fatanawala minhu raya Abdullah bin Rawaha, akapokea bendera Abdullah bin Rawaha. Fanadhala anha absala nidhali, akapigana na mapambano ya absala nidhali, yani mapambano makali. Absala nidhali, mapambano ashadda nidhali, yani mapambano makali. Hata ntaha ila mantaha ilayhi sahibahu, mpaka akaishilizia pale walipoishilizia jamaa zake. Fa amara nnasu alaihim Khalid bin Walid, watu wakampa ukhalifa Khalid bin Walid, uongozi pale. Wakana haditha islami, alikuwa ni mpya katika Uislamu, ndo ameslimu muda sio mrefu. Fanhaza bijeshi, akaweza kulipenyesha jeshi, sawa, kulikimbiza yani jeshi. Wankadhahu, na kuliokoa, min alfanai, kuto kumalizika, almuhattam, kulipokuwa kutokee bila shaka, kwa sababu watu 200,000 kwa watu 3,000 jeshi lingemalizika kabisa. Balaghati rasulallahi ambaa Muta, mtume ikawa amemfikia taarifa ya Muta wa masrau qaadatihi, na vifo vya makamanda wake thalatha, watatu. Fahazina alaihim, akawahuzunikia huznan, huzuni lam yahzun mithlahu qattu, hajapatapo kuhuzunika mfano wake kabisa hapo nyuma. Wamadha, akaenda ila ahlihim, kwenye familia zao, yuzihim bihim, kuwapa taazia na pole. Falamma balaghat baita Zaid ibn Haritha, pindi alipofika katika nyumba ya Zaid ibn Harith, la dhati bihi ibnatuhu saghira, alikuja akamkimbilia mwanaye mdogo, wa hiya mujhishatun, Akiwa yuko analia kwa sauti bilbukai, mujhishatu bilbukai, akilia kwa sauti ya juu. Fabaka Rasul sallama hatta intahaba, na mtume naye akalia paka akawa anatoa sauti. Faqala lahu Saad bin Ubada, Saad bin Ubada akamsemesha Mtume, ma hadha ya Rasulallah, mbona una hivi na wewe unalia hivi? Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema hadha bukaul habibi ala habibihi, niache nilie, hichi ni kilio nalia, mpenzi anamlilia mpenzi wake. Alafu mtu anakuja kusema maneno ya ajabu kwa masahaba, hatuwezi kukubali. Allahu akbar, walhamdulillah.